Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa Genesareti. Hawa makutano kuna sababu iliyowafanya wamsonge Yesu. Kwenye mstari wa 4 pale, Yesu alikutana na mtu mwenye pepo na akamwamuru yule mtu aliyekuwa na pepo, pepo akamwachia. Walipomwachia watu wakastaajabu sana. Lakini alipokuwa akiendelea, akaingia nyumbani akamkuta mkwewe wa Simoni. Homa ilikuwa imembana sana. Biblia inasema akamwombea mkwewe na Simoni, naye akapona. Alipotoka nyumbani kwa Simoni pale, Biblia inasema akiwa katikati ya watu, watu wengi sana wakaleta wagonjwa na watu wengi sana wakaleta watu wenye pepo. Yesu akawaponya watu wote. Sasa ukisoma mlango wa 5 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia inasema ikawa makutano walipomsonga wakisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa. Ni Biblia inasema Yesu hakuwa anahubiri, ila amekuwa amesimama. Jina la Bwana libarikiwe. Nisome mstari wa pili.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka, wanaosha nyavu zao.
Biblia inasema akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Usiku wake wakina Pita walikuwa wanavua samaki, wakafanya kila kitu, lakini hawakupata samaki. Kwa nini hawakupata wale samaki? Lazima Mungu aliingia kazini, kwamba pamoja na kina Pita wametupa nyavu zao, lakini ni lazima wasipate hata samaki. Na Yesu alipokuja akawakuta pale wamekaa wanaosha nyavu zao. Kuna kitu ambacho kilitokea hapa. Nataka uanze kusikiza kwa makini. Lazima Mungu alihusika ili kina Pita wasipate samaki. Kwa sababu gani? Kama kina Pita wangekuwa walipata samaki, Yesu asingewakuta pale wamekaa wanaosha nyavu zao. Kwa mfano, ungekuwa Pita umeshapata samaki, ungekuwa ndo kwanza huko Karume. Yesu alipokuwa anakuja pale, akawaangalia kina Pita, akawaona wanaosha nyavu zao. Nisomee mstari unaofuata.
Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi, akawafundisha makutano ali chomboni.
Kuna watu ambao wamehangaika sana kutafuta samaki. Kuna watu ambao walikuwa na makampuni, lakini kila wakijitahidi kupata tenda hawapati. Kuna watu wamefanya kila aina ya namna yoyote ya kupata kipato, lakini hicho kipato kimekuwa hakuna. Kuna namna ambayo Mungu kakuleta mahali hapa reality ili ujifunze kutembea naye. Unaweza kuwa umepitia mambo mengi sana, kwa sababu Mungu kakuleta hapa, anataka uanze upya, uanze kusafisha nyavu zako kwanza. Jina la Bwana libarikiwe. Ukisoma mstari wa 3, Biblia inasema akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani, akawafundisha makutano hali akiwa chomboni. Biblia inasema kulikuwa kuna vyombo viwili, lakini Yesu aliamua kuingia kwenye chombo kimoja. Hicho chombo alichokichagua Yesu ni wewe. Kuna watu wengi sana itakuwa wao wanafanya vitu vingi sana, lakini Mungu akaamua kukuchagua wewe. Kama vilikuwepo vyombo viwili, kwa nini Yesu akaamua kuacha kile kingine na kuamua kuchagua cha Simoni? Na nilikuwa najaribu kuangalia kwa picha ambayo wakina Simoni walikuwa nayo, imekuwaje Yesu ameacha kuchagua chombo kingine na akaamua kunichagua mimi? Nisikilize kwa makini. Yesu alichagua Simoni Kwa sababu alikuwa anataka kumtumia. Mungu amekuchagua wewe kwa sababu Mungu ana destiny kubwa na wewe. Kuna kitu ambacho anakihitaji kutoka kwako. Ndio maana Mungu akaamua kukuchagua wewe. Aliamua kukitumia. Ni kama Mungu akaamua kutumia platform, akaamua kutumia madhabahu, na akakuona katika hiyo madhabahu ni wewe ndio unayetakiwa kuhusika. Biblia inasema akataka akipeleke mbali kidogo na pwani. Kuna kitu ambacho tunajifunza hapa. Kumbe Peter hakubakia kuwa ni mmoja wa watu ambao wanaosha nyavu. Yesu alimwambia Peter kwamba ninataka ukipeleke kidogo na pwani. Watu wengi wanapokuwa wanafundisha huwa wanafikiri kwamba Peter alibakia pale pale anaosha nyavu zake. Lakini Biblia inasema Peter alihusika kwa 100% kumsaidia Yesu kwa ajili ya kuhubiri Injili. Kwa namna hii ya watu ambao wamekaa, watu wananisonga songa, natamani unipeleke kidogo na pwani. Kwa Peter akaingia ndani ya chombo, alafu Peter akakipeleka chombo mbali kidogo na pwani. Sasa kumbe katika watu waliokuwa wanasafisha nyavu, Peter hakuwa mmoja wapo, ila Peter alikuwa tayari ndani ya boti na akamsogeza Yesu mbali kidogo na pwani. Kumbuka Peter hamjui bado huyu mtu, lakini ameamua kunyenyekea. As long as anasema mimi Yesu nataka kwenda kidogo na pwani ili niweze kuhubiri. As long as anasema kwamba haina shida, maana mimi hapa nitakuchukua kidogo na kupeleka pwani. Unajua siku zote ukifanya mambo madogo, hayo madogo hukupelekea kufanya mambo makubwa. Peter aliamua kukubali na kumsaidia Yesu kwenda mbali ili aweze kuhubiri. Lakini kumbe ndo ulikuwa mwanzo wa Peter ili kupata huduma yake, huduma ambayo itamfanya, itamuimarisha ili awe mkuu sana. Kumbuka, kitu chochote ambacho ni kidogo sana huwa kinakupelekea kufanya makubwa sana, kuweza kuimba. Biblia inasema Yesu akiwa ameondoka, amefika karibu na pwani, Biblia inasema Yesu akaketi. Sasa swali la kujiuliza, umeenda mbali na pwani, ghafla badala ya kusimama unaketi, unakaa. Ninaamini kabisa hata Petro alikuwa anamshangaa sana, kwa nini huyu jamaa kaketi badala asimame ili aweze kuhubiri kwa watu wote wale. Sasa tukiendelea mstari hapo, anasema akaketi akawafundisha makutano ali akiwa chomboni. Akaketi akiwafundisha makutano ali akiwa chomboni. Peter alikuwa ameketi kwenye kile chombo na Yesu alikuwa ameketi kwenye kile chombo, ila Yesu alikuwa anahubiri, lakini Peter alikuwa ameketi kwenye kile chombo. Endapo Mungu akaamua kukutumia labda kwenye ibada, hautakiwi kuwa na shauku kwamba Yesu ataenda kuongea nini, kwa sababu pamoja na kwamba ameingia kwenye boti ya Peter, Peter alikaa kimya, alafu Yesu akaanza kuhubiri. Sasa kuna vitu hapa ambavyo unatakiwa kuvifikiria. Yesu ameshaingia kwenye boti yako, unachotakiwa kukifanya ni kumsubiria Yesu amalize kuhubiri. Sio wakati anahubiri wewe unafanya mambo yako. Kuna watu ambao wakati Yesu anahubiri, kuna watu wengine wameamua kufanya mambo yao. Ni lazima kwanza usubiri mpaka Yesu amalize kuhubiri. Sasa kuna watu ambao pamoja na kwamba Yesu anahubiri, yuko katikati ya sermon anahubiri, unatakiwa kuwa mvumilivu na kuacha kila kitu unachokifanya ukasubiria kwanza amalize kuhubiri. Peter alikuwa makini sana kusubiri mpaka Yesu amalize kuhubiri. Kwa mfano, Yesu angekuwa anahubiri kama mchungaji John, lazima Peter angekuwa na subira kweli kweli. Lakini subira ya Peter ilikuwa na majibu makuu sana. Tazidi kuendelea hapo mbele. Akamwambia Simoni, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Manake ni nini? Manake siku ya jana vyote mlivyokuwa mnavifanya na kutupa nyavu zenu, kuna divine ability ilihakikisha hampati kitu. Lakini kwa sababu umekuwa mnyenyekevu, umekuwa ukinisikiliza kitu ambacho nakisema sasa hivi, nenda kwanza ukatupe nyavu. Napozungumza na wewe, ninajua umejaribu kila namna ili ufanikiwe. Umejaribu kufungua kampuni lakini haiendi. Umejaribu kufanya kila aina ya biashara lakini haiendi. Kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anakifanya. Alikutaka ukae ili kwanza uoshe nyavu. Na baada ya kuosha nyavu na kumsubiria Yesu mpaka kamaliza kuhubiri, ni kipindi chako sasa cha wewe kutupa nyavu. Hayo maneno kwa Peter yalikuwa hayana logic, kwa sababu usiku ni rahisi sana samaki wakawepo, lakini asubuhi samaki ni ngumu sana kuwepo. Lakini Peter alisemaje? Peter akamjibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumeshafanya usiku kucha lakini hatujapata samaki. Alipokuwa anafanya kazi usiku kucha, Mungu alishamwandikia kwamba hautapata kitu mpaka Yesu aje kukukuta ukiwa unasafisha nyavu. Kama tumefanya kazi usiku kucha. Ninapenda Peter anavyosema, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kuna watu wengi sana wangesema sana, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Unisikilize, kuna samaki ambao Mungu amewaandaa kwa sababu umekubali kuingia gharama ya kuifanya kazi yake. Kuna samaki ambao Mungu kawaandaa kwa sababu umekubali kuifanya kazi yake. As long as kama Peter asingekubali kumbeba Yesu, asingepata majibu ambayo ameyapata. Lakini kwa sababu amekubali kumbeba Yesu, Yesu akahubiri, Mungu akaona, sasa nina kila sababu Peter ashushe nyavu yake majini. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hata wewe kuna vitu ambavyo unavitamani sana, unatamani tenda nyingi sana zikufuate. Kuna wengine unatamani kuwa na wafanyabiashara wakubwa sana, lakini uko tayari kuingia gharama alizoingia Peter? Uko tayari kuingia kwenye gharama alizoingia Peter? Kuna watu hapa kwa sababu hamjaingia gharama, ndio maana samaki zenu hazipatikani. Mnafanya, mnafanya, lakini hakuna kitu kinachotokea cha kutupa nyavu. Kuna watu wengine mmesubiri kwa muda mrefu sana Yesu amalize kuhubiri, ukaona hamalizi kuhubiri, bora nianze maisha yangu. Kumbe nilikuwa ni wakati kidogo sana uliotakiwa kusubiri. Ukimsubiria Yesu amalize kuhubiri, una uhakika wa kutupa nyavu zako ukapata samaki. Watu wengi hatutaki kulipa gharama. Tunataka tu kila wakati ukienda tu kwa Mungu, Mungu kajibu. Ukienda tu kwa Mungu, Mungu hayuko namna hiyo. Nisomee mstari unaofuata, mstari wa 6.
Ule mstari wa 6. Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
Basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Kuna namna ukimtumikia Mungu katika engo yoyote ile ambayo amekuitia, kitu cha msingi ni uvumilivu, lakini kuna kipindi nyavu zako zitaanza kukatika. Jiulize, umelipa gharama kiwango gani? Ni kweli kwamba Kwa gharama hizo ambazo umelipa, ni kipindi chako cha wewe nyavu kukatika au bado? Ukishusha nyavu zako zitakamata samaki wengi sana, au ukishusha nyavu utatoka empty. Biblia inasema,
Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika.
soma mstari unaofuata.
Mstari wa 7. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili, waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili, hata vikataka kuzama.
Kuna wakati unaweza ukafanya biashara na isiishie tu kukunufaisha wewe, ikanufaisha mpaka ndugu zako, ukanufaisha na jamii yako, wakakaa wakawapungia mkono, njoni, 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 njoni. Lakini gharama yote aliyokuwa ameilipa, alikuwa ameilipa Peter. Wengine wote wamekuja na vyombo vyao vikajaa, lakini gharama aliyokuwa ameilipa alilipa Peter. Kwa nini Peter? Kwa sababu Peter mwanzoni kabisa pale Yesu aliamua kuchukua chombo chake. Kuna watu wengi hapa ambao wao ni kama Peter, na Mungu yuko tayari kuingia kwenye boti zao ili waanze safari, ili aanze kuhubiri. Kwenye kila kitu, ili upate faida lazima ulipe gharama. Na ili upate faida kwa Yesu ni lazima pia ulipe gharama. Gharama gani ambayo umeshailipia sasa mpaka ambavyo unaona nyavu zako zinatakiwa sasa kukatika? Gharama gani? Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusimame. Kuna watu hapa wameshalipa hizo gharama, na ni wakati wa kuwapata hao samaki. Ni wakati wa kuwapata hao samaki. Kuna watu wakati anafundisha hapa anasema, Mungu, kama hizo samaki na mimi nazihitaji, kwa sababu kama kulipa gharama nimeshalipa, nimeshalipa, nimeshalipa. Kuna watu wengine Yesu ndo kwanza anahubiri, lakini umenisikiliza ukisema no, nitamwacha mpaka Yesu ahubiri. Mungu kawachagua kwa ajili ya kufanya kazi yake. Jesus. Naomba utamkae. Inamisha kichwa chako. Kaa kimya. Kuna kundi moja la watu hapa wameshamaliza kulipa gharama. Nazungumzia kwa habari ya hilo kundi la kwanza. Washamaliza kulipa gharama. Ni wakati wao wa kuvua samaki. Ninaona nguvu za Mungu zikiwa zimenifunika sasa. Kuna watu walikuwa wanajiuliza itakuwaje? Lakini Mungu amenipa neno kwa ajili yako. Nguvu za Roho Mtakatifu popote walipo, popote walipo, popote walipo, ninakuruhusu sasa waguse waje huku mbele, waguse waje huku mbele, waguse waje huku mbele, popote walipo, popote walipo, popote walipo. Yes, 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 yes. Hizo nguvu za Mungu ziwaguse, hizo nguvu za Mungu ziwaguse, hizo nguvu za Mungu ziwaguse. Rapa shatakaraba satakaraba. Yes, nguvu zako ziwashukie. Rapa pa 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 pa. Yes. Shekaraba sataka. Rapa pa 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 sakara. Roko setekeraba satakaraba. Repe po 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 setekeraba. Repe po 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 shekeraba pa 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 pa. Reke setekeraba sata. Ropo po po shekeraba sataka. Kuna watu mmemaliza kulipa gharama.
Ropo popo shekera mama mama. Repo popo popo shetekera mama. Rapa papa papa shetekera basaka. Take it mama mama. Rapa papa sakara masoto. Jetele mondo chwa. Reko soto koroba baba baba sakara mama mama. Rekesete kereba satakaraba. Ropo popo popo. Receive your anointing. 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 Rakasaka, Lewis, receive it, the anointing. Receive it, the anointing. Ba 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 ba. Rapa pa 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 shakara basaka. Yes, receive it. Receive it. Receive it. John, receive the grace. Know it. Take it. Nataka waimbaji mjipange hapo. Mshikane mikono. Jipange hapo. Shikana mikono. Kuna nguvu ya Mungu kwa ajili yenu. Moja, mbili, tatu. Receive it. Receive it. Receive it. Receive it. In Jesus' mighty name.